Yeah, mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu. Mimi naitwa Comic Cliff, nyuma ya kamera amesimama Allen Sniper kuhakikisha kwamba mimi naonekana hivi ambavyo wewe unaniona. Sasa moja kwa moja nikupeleke nchini Marekani na kukutanisha na mwanamuziki 50 Cent. Lakini kitendo cha kumtaja 50 Cent hapa ni kutokana na tabia za watu wengi ambao wamekuwa wakifanya mambo bila kuingia deep, yani kufanya mambo bila kuchunguza, yani kukurupuka naweza nikasema, kwa sababu wanasema kwamba asiyejua maana maanishi, lakini kuna maana zingine zinakera. By the way, unajua hata ukienda mtumbani kununua nguo, hakikisha unavaa nguo ambayo ina ujumbe ambao namna moja ama nyingine hauwezi kuleta mkanganyiko kwa watu. Unaweza ukavaa t-shirt limeandikwa "I'm proud to be a woman" na wewe ni mwanaume. Unajivunia kuwa mwanamke na wakati wewe ni mwanaume. Kwa hiyo lazima ujue ujumbe ambao unakuwa umeuvaa kwenye shati lako una maana gani. Kama hujui Kiingereza, basi hakikisha unavaa t-shirt plain ambayo haina maneno yoyote, yani t-shirt ambayo haina ujumbe wowote. Lakini leo nataka nizungumze issue ya birthday, kumbukumbu za kuzaliwa. Kumekuwa kuna hii kasumba bwana. Mtu anamposti jamaa yake ambaye kazaliwa siku husika. Kwa mfano tarehe ya leo labda unamposti mtu birthday yake na kuna ujumbe ambao unasindikiza labda caption na vitu kama hivyo. Lakini watu wengi wamekuwa wakisindikiza na pamoja na nyimbo ambazo zinaweza kumuishi mtu kwenye birthday yake. Unajua wasanii wengi wamekuwa wakitoa nyimbo ambazo zina maudhui ya birthday. Ukiposti picha ya mtu unasindikiza na ule wimbo, basi inakuwa imeenda hivyo. Changamoto iliyofanya mimi leo nizungumze hii issue ni hawa jamaa ambao wanaposti picha ya mtu tena ni wa kiume na kuweka huu wimbo wa 50 Cent ambao unaitwa In Da Club au vipi? Humu ndani kuna mashairi ambayo yanasema "Go shore, it's your birthday" au vipi? Sasa shore sio mwana, unajua eh? Shore ni mtoto wa kike. Kwa hiyo 50 Cent, hii ngoma imetoka kwenye album ya Get Rich or Die Trying ambayo imetoka mwaka 2003. Ndio hiki kibao kipo mle na kimekuwa kikitrend sana siku za karibuni. We mwana unamposti mwanao wa kiume afu unasindikiza na huu wimbo. Does it come? Yaani unaona kabisa haiji, yani inapotea kwenye ramani, yani kutumia wimbo ambao ni wa kumsifia mwanamke afu unaweka sura ya mwanaume pale, picha ya mwanaume. Hii ni kanjanja hii. Aisee, hakikisha unaacha bana. Ukiposti picha kama wimbo hauelewi ujumbe wake, weka tu maneno ya kawaida ya Kiswahili, heri ya kuzaliwa, pita hivi. Lakini sio unaweka wimbo ambao unakuwa ni na maana tofauti kabisa. Hiyo inakuwa inaleta mkanganyiko. Ukiisikiliza hii, hakikisha pia unampa na mwenzako ujumbe huu ambao unautoa hapa ili naye aweze akaelewa, afu mwisho wa siku hii 2024 kusitokee matatizo ya aina hiyo, yani kuweka wimbo ambao hauhusiani kabisa na kile ambacho unakuwa unakimaanisha. Ingawa wanasema asiyejua maana hamaanishi, lakini kuna maana zingine zinakera. Hakikisha kwamba unaposti picha ambayo inaendana na ujumbe ambao unahusika, sio unaweka kitu ambacho kinakuwa kina utofauti kabisa, inakuwa hai make sense. Mimi naitwa Comic Cliff. Ni namna ya leo ilikuwa inahusu hilo jambo bana, kuweka picha na maudhui ambayo ni tofauti, wimbo ambao hauendani kabisa na mtu ambaye unakuwa unamuishi. Wewe wa kiume ukiwa unamposti bebi wako, ukiweka huo wimbo bebi wako, girlfriend wako, inakuwa ina make sense, lakini ukiweka huo wimbo kwa kumposti mwanao, hapo unakuwa umeakanyaga bana. Hiyo inakuwa sio kitu poa kabisa. Ni namna tuna mambo ya birthday. Mimi naitwa Comic Cliff. Nyuma ya kamera alikuwepo Allen Sniper kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa katika mstari. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni mabingwa wabobezi wauzaji wa vitu vyote vya ndani. Hapa nazungumza mito, mapazia, mashuka, mablanket, neti zenye ubora wa kisasa kabisa. Ukitaka kupendezesha nyumba yako, chumba chako kionekane na mvuto kabisa, hakikisha unaenda kupata bidhaa zako kutoka kwa Mama Sabrina Fashion. Ni namna tuna mambo ya birthday. Mpaka wakati mwingine, chao.